Unaambiwa lolote linawezekana endapo utatia juhudi zaidi kwa kile kitu ambacho unakihitaji. Sasa leo hii huenda wale wote waliohisi kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma kurudiana ni jambo ambalo haliwezekani, huenda wote hao walikuwa wrong. Na sasa hivi kuna dalili nyingi sana ambazo zinaweza zikatupelekea kuamini kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wanaweza karudiana hivi karibuni. Japokuwa sasa hivi Rayvanny yuko Kenya pamoja na Paula na wanaenjoy kabisa, lakini kuna dalili fulani hivi ambazo zinaonyesha kabisa huenda Rayvanny akajifikiria na kurudisha hatua nyuma na kurudi kwa mpenzi wake wa zamani. Wiki iliyopita kuna posti ambayo Rayvanny aliweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram ikionyesha kwamba amejenga nyumba, na hiyo nyumba watu wengi wakahisi kwamba huenda ile nyumba Rayvanny aliijenga special kabisa kwa ajili ya Paula, lakini kuna story ambazo zilisema kwamba Rayvanny alianza kujenga ile nyumba bado akiwa katika mahusiano na Fahyma, hivyo hiyo nyumba huenda ikawa ni ya Fahyma pamoja na Rayvanny kwa sababu walianza kujenga kwa pamoja. Sasa story kubwa ambazo zinaendelea mtandaoni sasa hivi, inasemekana kwamba Fahyma hawezi kumwachia Rayvanny aende hivi hivi, atafanya juu chini aweze kurudiana na Rayvanny. Na sasa hivi kuna asilimia kubwa sana ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Rayvanny na Fahyma wanaweza karudiana hivi karibuni baada ya kitendo ambacho Fahyma ameweza kukifanya siku ya leo. Moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Fahyma ameanza kuposti picha mbalimbali kutoka juzi, na hizo picha zilikuwa zinaonyesha amevalia mavazi ya chui chui, lakini na hapo chini kwenye caption alikuwa anaandika chui girl, kwamba yule ni mwanamke naye anajiita chui, kama vile ambavyo Rayvanny anajiita chui, na bila kusahau Paula naye pia anajiita chui. Na hata Paula alipoenda Kenya bado alikuwa anavalia nguo ambazo zina alama ya chui chui, na Rayvanny vivyo hivyo. Lakini upande wa Fahyma alizidi kupost picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha yupo katika vazi la chui na bila kupata attention yoyote Rayvanny. Of course internet, Instagram, watu wengi walihisi kwamba Fahyma anafanya vile vyote ili Rayvanny aweze kuona hizo picha na aweze kuzipenda hata kuzipost kwenye akaunti yake, lakini jitihada zake zote Fahyma zilipiga mwamba. Lakini baada ya muda mfupi Fahyma akaposti picha ya mtoto wake anayefahamika kwa jina la Jaden. Hiyo picha ya mtoto huyo amevaa nguo za chui chui kama zile ambazo alivaa Fahyma at first, na hizo picha moja kwa moja zimeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram, na badala yake Rayvanny ameziona hizo picha na moja kwa moja ameenda kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo tumejifunza. Kwanza kabisa kuna jambo tumejifunza la kwanza kwamba Rayvanny na Fahyma bado wanawasiliana vizuri tu, kwa sababu ile picha Rayvanny huenda ametumiwa kutoka kwa Fahyma, na kama hajatumiwa basi Rayvanny anapitia na anachunguza mtandao wa Instagram wa Fahyma kila kukicha. Ni akaunti ya Instagram ya Fahyma inachunguzwa sana na Rayvanny, kwa sababu baada tu ya Fahyma kuiposti hiyo picha, baada ya muda mchache tu na Rayvanny akaiposti hiyo hiyo picha kupitia akaunti yake ya Instagram, na moja kwa moja kupitia Instagram watu wengi wanasema kweli sasa hivi Fahyma ameamua fanye juu chini aweze kukamata attention ya Rayvanny, na akisha ikamata attention ya Rayvanny basi inakuwa ni rahisi sana kwa Rayvanny pamoja na Fahyma kurudiana. Hivyo tukae tayari kabisa kuona wawili hawa wanarudiana, ijapokuwa sasa hivi mwanadada Paula ndo amejiachia na yuko tayari kufunga hata ndoa na Rayvanny, lakini Rayvanny bado ni kijana, damu bado inachemka, anaweza kurudiana na mpenzi wake kwa sababu kuna vitu vingi sana ukiachana tu na hata hiyo nyumba ambayo tayari walianza kujenga na Fahyma, kuna vitu vingi sana ambavyo tayari Rayvanny na Fahyma walianza kufanya toka kipindi cha nyuma, na sasa hivi Fahyma anataka amrudishe Rayvanny ili waweze kuendelea kama ilivyokuwa zamani. Ni familia ambayo ilikuwa ina furaha sana. Ukiingia Instagram, kati ya wasanii ambao kati ya wasanii ambao walikuwa wanapendwa sana, Rayvanny pamoja na Fahyma, ile kapo yao ilikuwa inapendwa sana, kila mtu alikuwa anaitamani ile kapo, na sasa hivi ndio iko hivyo njiani kurudi kwamba Fahyma na Rayvanny warudiane.
Sasa watu wengi wanajiuliza mbwembwe zote za Paula itakuwaje baada ya Rayvanny na Faymah kurudiana, kwa sababu Paula amekuwa ni mtu ambaye anaposti posti sana, anamposti Rayvanny, amekuwa akivuka mipaka hadi kuposti mashemeji zake, wadogo wa Rayvanny na ishi kama hizo. Watu wanasema mbwembwe zote za Paula zitakuwaje na mbwembwe za Kajala pia zitakuwaje, kwa sababu ameanguka mazima kwa Rayvanny. Hii ni story kubwa kabisa ambayo imeendelea siku ya leo. Moja kwa moja hapo chini kuna nafasi yako wewe uweze kuandika neno lolote kuhusiana na Faymah wakirudiana na Rayvanny. Utatamani iwe hivyo au unatamani Rayvanny aweze kuendelea katika mahusiano na Paula na Faymah aweze kumtafuta mtu mwingine kabisa aweze kuendelea na mahusiano naye kama hivyo. Sasa kwa upande wa Faymah inampa ngumu kidogo, kwa sababu Faymah ana mtoto na tayari kama mwanamke na mtoto kupata mwanaume mara nyingi sana inakuwa ni vigumu. Sasa hiyo ndio issue nzima kabisa ambayo inaongelewa Instagram leo. Hapo chini ni kuombe uweze kuandika komenti yako yoyote na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. My Fresh TV.